Take one and action.
Niliweka hii kitu hadi kwenye Instagram na watu wengi walituma ujumbe, lakini mbali na Instagram nilitumia namba ya message vile vile kwenye kipindi changu cha Radio Movie Leo, vile vile watu wengi walikuwa wakituma ujumbe. Lakini kwa upande wa wanaume, mtu ambaye naweza nikasema kwamba ndio ameshinda kwenye shindano hili dogo lakini kubwa la msanii mwenye muonekano wa kistaa ni Hemed Suleiman. Huyo ndio mshindi wetu wa leo, lakini nataka tu umsikie yeye kama yeye anazungumziaje swala la yeye kuwa mshindi, anajisikiaje, na kwa upande wake anahisi msanii anatakiwa awe vipi. Ingawa hapa juzi juzi tu Hemed alipata ajali, kwa hiyo ataongelea kidogo kuhusiana na ajali yake, lakini vile vile utapata kumsikia yeye kama yeye anaelezeaje ushindi wake.
Take one and action.
Yani kweli namshukuru Mungu mpaka sasa niko hai kwa sababu ajali ambayo nilikuwa nimeipata sikutegemea kama ningetoka nikiwa mzima kama hivi mnavyoniona. Japo niliumia baadhi ya sehemu, niliumia kwenye mguu kidogo na kifua kwa sana kwa sababu nilipata maumivu makali baada ya kubanwa na steering ya gari. Lakini all in all namshukuru sana Allah kwa sababu bado pumzi ninazo na naendelea vizuri na matibabu, kwa hiyo na recover. Ila kiukweli baada tu ya kupata msaada na kutoka kwenye gari, kitu cha kwanza nilichofanya nilitafuta kile kioo cha side mirror afu nikajitizama, nikaona da, kumbe mauzo bado yamo, yere mengine sio kesi. Yeah, yani kama ingekuwa huku fresh, lakini hapa da, Mungu mkubwa.
Take one and action.
Kusema ukweli Zamaradi, najisikia vizuri sana kutajwa kwamba mimi ndio mshindi wa kiume katika wasanii wenye star look Tanzania. Nilijua kwamba nitashinda, nilikuwa na uhakika kwa sababu like I'm the smartest kid in the block and I shine the most. That one I know for sure. Najua hilo, yani liko wazi, hatuwezi kuficha. Na unajua Mungu pia ana baraka zake. And since nimekuwa mshindi hivi, kuna vitu vingine itabidi ni maintain sasa kuprove kwa watu kwamba kweli mimi ni mshindi. Unajua watu wengi wamekuwa wakiongea like, hey, Medi sasa hivi una lose kwa sababu hufanyi mazoezi, uko tu unaonekana kama mtoto wa mama. Lakini pamoja na hayo still mimi ndo nimeonekana ni mshindi na watu wengi wameweza kunipigia kura mimi. Sasa pata picha nikienda gym, pata picha ma six pack, alafu nakatiza Mlimani City, sivai shati, naingia geti la huko natokea la kule. Bwana, sitaki sana unajua. Hebu ngoja nikae kimya tu. Tuonane baada ya miezi mitatu, minne, mitano, sita, alafu nitakuja hapa take one, tumbo wazi, msinivishe shati, sitaki, nimegoma.
Take one and action.
Unajua kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanafeli hasa kwenye mionekano yao. Sisi masta wengi sana tunafeli jinsi ya kuchana. Unajua unaweza ukawa una nguo nzuri lakini usijue namna ya kupangilia. That's a problem. Alafu pia stars wengi hawajui colors za kuvaa wakashine. Umeshaona? Mimi nimeshaona red carpets nyingi ambazo zinafanyika Bongo. Kiukweli zinasikitisha kwa sababu you expect a big star kuonekana ameshine, lakini anakuja tofauti na vile ambavyo wewe unafikiria pengine atatokea. Unaweza kuona tu mtu wa kawaida wa standard ya kawaida amependeza zaidi kuliko a celebrity. Ndio maana mara nyingi huwa sipendagi kwenda red carpets cause hivyo.
Kwa nini upendi kwenda? Sio kwamba labda na wewe mwenyewe unaogopa labda au una vitu vya kuhofia.
Mimi hapana, siogopi kwa sababu my image always inaongea, picha zangu always inaongea. The way I dress, the way people wananiona, movie zangu, video zangu, everything speaks out. So there's no need ya mi kukimbia red carpet. It's just that naonaga tu kwamba why I should be one or huyu tu peke yake, that's the thing I don't want.
Hebu ielezee huyu peke yake vipi?
Yani sitaki kuonekana like cause niliona kuna red carpet moja juzi, afu comments mashabiki wakao wana diss sana like watu wengi hawajui kuvaa, mastaa bongo hawajui kuvaa.
Hawajui kujiweka na muonekano wao mzuri ukaonekana vizuri kama mastaa. So, ile ilienda kwa wote. So mimi sitaki kuwa kwamba wengi hawajui lakini mtu fulani, no, sitaki. Kwa hiyo bora tuoze wote. Yeah. And I don't want to be special because nataka sana na wenzangu tuende sawa. So it's better mi nikae home nifiche vyombo vyangu kwenye kabati.
Take one and action.
To be honest, sijawahi ku concentrate ku count pairs, but nina pairs nyingi sana za viatu. Kiukweli kwanza mi mwenyewe napenda kuvaa na nishasema over and over na narudia ile tena, mi ni bisho, iko wazi. Mimi ni bisho, na utake usitake. Kwa hiyo napenda sana kuvaa, napenda sana kuonekana vizuri. Alafu ukizingatia na kazi yangu ambayo naifanya, unajua uigizaji sisi tunafanya movie kila siku. Kila siku tunaingia madukani, tunafanya shopping kwa ajili ya kushoot. Mimi sikodishi nguo, mimi nanunua nguo. Kwa hiyo the way more nanunua ndivyo the more store yangu inaongezeka home. Kwa hiyo niko na nguo nyingi sana, niko na pairs nyingi sana za viatu. But mara nyingi huwa si keep, nikishatumia hivi my young brothers wapo nakuwa nawachia washikaji. Sometimes naweza kwenda location tu ukatumia kitu afu ukaona mshikaji ametaka ukamwachia. Hivyo ndio baraka zenyewe, vitu vidogo vidogo tunasaidiana.
Take one and action.
Kiukweli wabongo ambao mimi naona wanajitahidi, Jacqueline Wolper, Lulu, Wema, hao tu. Yeah, hao ndo naona huwa wanajaribu kwenda na fashion, they try so hard kuendana na the way wenzetu pia wanajaribu kwenda katika wasanii wa filamu. Wa kiume, no.
Take one and action.
Well, napenda kuchukua pia fursa hii za mradi kuwashukuru wale wote ambao wamenipigia kura na kuona kwamba Hemedi ndio anafaa kuwa star wa kiume mwenye muonekano mzuri zaidi wa kistaa Tanzania. Kwangu ni sifa kubwa na ni baraka za kutosha sana, na vile vile zimrudie mamangu mzazi, kwa sababu kitendo cha yeye cha kuzaa na handsome boy ndio kimenifanya mimi leo hii na shine, au sio? Unajua, kwa hiyo mama yako akikuzaa akiwa na tabasamu lazima utoke handsome boy. Yeah, so kwa mashabiki wote ambao pia wangependa kuwasiliana na mimi, you can follow me on Twitter @HemediPhD, you can follow me on Instagram @HemediPhD, Facebook Hemedi Suleiman. Comments zenu ndizo ambazo zinanifanya mimi niendelee kusurvive na kufanya vitu tofauti zaidi. So big up to yourself, my fans, respect, take one, I'm out.
Take one and action.
Huyo ni Hemed Suleiman ambaye umetoka kumsikia. Kuna message moja ambayo ilinichekesha sana katika nyingi ambazo zilitumwa kuhusiana na Hemed. Kuna mmoja alituma, naomba nisome kama ilivyo. Mimi huyu mkaka simpendi kweli, lakini kiukweli anastahili kuwa, yani yeye ndio mwenye star look. Yani mtu anatuma message kwamba hampendi Hemed, lakini at the same time kwamba yeye ndio anastahili kuwa mshindi. Kwa hiyo hakuwa na chuki binafsi. Lakini kwa upande wa wasichana sasa, hapa kazi ilikuwepo. Naomba niwe mkweli kwa sababu kuna watu ambao walikuwa kama wanachuana hivi. Na ukiangalia hata mshindi ameshinda, lakini kura kama zilikuwa zinaenda zinachuana, huku kama anaenda huku inazidi, huku inazidi, lakini mwisho wa siku mshindi lazima apatikane. Hebu hisi ni nani? Jacqueline Wolper ndio mshindi wetu wa shindano la muonekano wa Kistaa. Nataka umsikilize yeye mwenyewe Jackie Wolper, lakini vile vile atatuzungumzia ana viatu pea ngapi, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana anapenda sana kuvaa. Ana tattoo ngapi kwenye mwili wake, kwa sababu nimemuona ameongeza tattoo nyingine. Lakini vile vile utapata, kwa sababu nilifanikiwa kwenda kwake na chumba tu kile cha, ana chumba special kwa ajili ya nguo. That's how star anatakiwa awe. Naomba niwe mkweli, lakini kwa mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Sasa katika chumba chake nataka tuone viatu vyake ni pea ngapi, alafu utamsikiliza naye mwenyewe Jacqueline Wolper.
Take one and Action. Take one and action.